Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Mmoja ongezeke huko. Ngoja hiki ndio nakatika hicho.
Ngoja imbe hapa hii godi.
Eh.
Uko kwenye shingo huu, usitake kwenye shingo. Godi wa kwako kwenye shingo, wa kwako mwisho.
Ndio nasema utakatika, subiri kwanza. Huyu achia.
Hili tukio tulianza kulipata ilikuwa ni mwezi kama wa tano. Walinipigia askari wanaomba ushirikiano, ilikuwa ni usiku mishare ya saa 3, kwamba kuna mtu amepotea, ametekwa, inasemekana yuko huku. Basi bahati mbaya sikuwa maeneo ya karibu na nyumbani au maeneo ya Uredi, nikasema sio tatizo, nikawapigia wajumbe wangu wakaja wakatoa ushirikiano, lakini walitafuta hawakuweza kupata kitu. Hatimaye wakaambiwa huku hii sisi sio kitu, hatuko nayo na wala hatufahamu kitu kama hiyo. Basi wale askari walikuwa wameendelea, lakini kwa sababu serikali na mkono mrefu, wameendelea na uchunguzi wao askari wetu. Hatimaye leo nakuja kupigiwa simu kwamba tunakuhitaji huku, kuna tukio.
Mimi nilikuwa mlimani, nilikuwa nagonga kokoto, nikasikia kwamba kuna mwizi amepatikana. Basi nikachukua fimbo na nyundo yangu ya kugongea hii hapa, nikakimbia. Tulipofika hapo, kuna jirani yetu tulikuwa tunagonga kazi, tunafanya kazi naye hapo, ndo akaniambia bwana, tulia, kuna tukio limetokea hapa, subiria tuitwe twende tukaangalie. Basi tulivyokuja tukaingia humu ndani, tukaambiwa kuna mtu alifukiliwa humu, walitekwa. Baada ya kutekwa akauliwa, wakamfukilia humu ndani ya fensi. Basi jeshi la polisi wakatuambia kwamba tushirikiane kufukua. Ndo nikawa mtu wa kwanza kuchukua koleo, nikafukua fukua kweli. Baada ya kufukua tukaona mwili uliviringishwa kwenye nguo. Basi ndo tukamfukua. Tulipomfukua tukamtoa mwili, tukautoa mwili.
Kwa kweli, yani hapa nilipo tunaongea tu, lakini nina maumivu makubwa sana, kwa sababu wakati tunamfukua, yani hata yani Tanzania, yani tunafukua mnyama, kumbe ni binadamu mwenzetu. Kwa kweli inauma, inauma sana sana. Yani nimejifikiria, je, ningekuwa kama mimi? Yani kwa kweli nimeumia sana Watanzania kwa matukio kama haya, nimeumia, sio siri. Hayafai tu kabisa kwenye jamii.
Oya oya, usije ukatupasulia mwili huo mzee.
Ukumbatie sio wapasuka. Ubebe huo mwili.
Endeni wazee.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.